Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2024, siku ya Jumatano, juma la pili la Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 18 aya ya 18 mpaka aya ya 20. Na Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 20 aya ya 17 mpaka aya ya 28. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani. Na njiani akawaambia, "Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka." Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, "Wataka nini?" Akamwambia, "Agiza kwamba hao wanangu wawili waketi, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako." Yesu akajibu akasema, "Hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukunywea kikombe nitakachonywea mimi?" Wakamwambia, "Twaweza." Akawaambia, "Hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu." Nao wale 10 waliposikia, waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, "Mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakuu wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yoyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari Injili hii tukiongozwa na ujumbe huu: utumishi ni kujitoa na kutumikia. Katika ulimwengu wetu wa leo, watu wengi wanapenda kuwa watumishi, lakini si kwa kutumikia, bali kutumikiwa. Tujitazame sisi ambao tuna nafasi mbalimbali katika kanisa na serikali. Je, ni watumishi wa kutumikia au wa kutumikiwa? Katika Agano la Kale, Nabii Isaya anatueleza maana ya mtumishi na mfano wa huyo mtumishi. Nabii Isaya anatueleza kuwa mtumishi ni mtu anayetoa nafsi yake kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi za watu, na mfano wa mtumishi huyo ni Yesu Kristo, ambaye kwa kifo na ufufuko wake amewafanya wengi kuwa wenye haki. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 aya ya 10 mpaka aya ya 11. Pia katika Agano Jipya, Yesu anaendeleza utumishi wake na anawafundisha wengine, hasa wanafunzi wake, namna ya kuwa watumishi wenye kukubalika na Mungu katika wokovu wa watu. Katika Injili tumemsikia Kristo akiwaambia wanafunzi wake habari za kuteswa na kufufuka kwake. Taarifa hii inamfanya mama wa wana wa Zebedayo, yaani Yakobo na Yohane, kumwendea Kristo yeye pamoja na wanaye, akiomba kwa Yesu Kristo kwamba mwanaye mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto katika ufalme wake. Ni yapi majibu ya Yesu kwa watu hawa? Wapendwa katika Kristo, tuongozwe na majibu ya Yesu kwa mama huyu na wanaye katika kutafakari Injili hii.
Jambo la kwanza au jibu la kwanza la Yesu, hamjui mnaloliomba. Wapendwa, Yesu alitambua mawazo na nia ya mama huyu pamoja na wanaye, nini walikuwa wanaomba. Ndiyo maana aliwaambia hawajui waombalo. Inawezekana hawakutafakari kwa undani kile walichokuwa wanaomba. Wakati mwingine hata sisi huwa tunaomba bila kujua tunaomba nini. Yaani huwa hatufanyi tafakari ya kina juu ya kile tunachoomba kwa Mwenyezi Mungu. Basi tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie namna ya kusali na kuomba ipasavyo, kwa sababu Roho Mtakatifu hutusaidia katika kuomba ipasavyo. Hivyo kinachohitajika ni kumshirikisha katika sala na maombi yetu. Jambo la pili au jibu la pili la Yesu kwa huyu mama na wanaye ni swali: je, mwaweza kinywea kikombe nitakachonywea mimi? Yesu anawauliza wana wa Zebedayo swali hili, nao wanajibu twaweza. Familia ya Mungu, kukinywea kikombe ni kukubali mateso, mahangaiko na misukosuko katika kutangaza habari za ukombozi kwa watu. Yesu anatuambia hata sisi kama tunataka kuwa watumishi wake, hatuna budi kukubali mateso, mahangaiko na hata kupoteza mwili huu wa nyama kwa ajili ya kuokoa roho za watu kama yeye mwenyewe alivyojitoa. Hebu tujiulize maswali haya. Je, tupo tayari kukinywea kikombe? Na kama tupo tayari kukinywea, ni kwa ajili ya nini? Na kama hatupo tayari, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ipi inatufanya tusiwe tayari kukinywea kikombe? Jambo la tatu la kutafakari au jibu la tatu la Yesu kwa hawa wana wa Zebedayo pamoja na mamaye na mamao, hakika mtakinywa kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekwa tayari na Baba yangu. Yesu anaendelea kuambia wana wa Zebedayo, hakika mtakinywea kikombe, lakini kuhusu ufalme wa mbinguni mwenye mamlaka ni Mungu Baba. Hivyo bado Kristo anasisitiza kwamba watakaoshirikishwa katika ufalme wa mbinguni ni wale watumishi ambao wanautoa uzima wao kwa ajili ya Kristo na aliye na mamlaka ya kumpa mtu heshima ya kimbingu, yaani kuketi mkono wa kuume au kushoto kwa Yesu ni Mungu Baba pekee. Kwa hiyo wanafamilia ya Mungu, tunakumbushwa nasi daima tuendelee kufanya na kutenda kile ambacho Mungu ametupatia kwa ajili ya wokovu wa watu, yaani karama zetu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, ili mwisho wa siku tushirikishwe katika ufalme wake mbinguni. Na jambo la nne la kutafakari katika injili hii, Yesu anasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba hawana budi kujitofautisha na watawala wa dunia ambao hutumia nguvu katika kuwaongoza watu, bali wao wawe watumishi wanyenyekevu, yaani ambao wako tayari kwa ajili ya kutumikia, na huo ndo utumishi. Yaani utumishi unakuwa ni alama ya ukubwa katika kanisa la Kristo. Nasi tunaalikwa kuwa watumishi ambao tuko tayari kujitoa na kutumikia kwa unyenyekevu ili tuweze kukubalika machoni pa Mwenyezi Mungu na wote ambao tumekabidhiwa kuwaongoza. Kwa hiyo wapendwa, tupo katika kipindi cha Kwaresma ambapo injili ya leo inatualika zaidi kipindi hiki tuwe watu wa kujitoa na kutumikia kwa ajili ya wokovu wa watu, kwa sababu sisi ni watumishi kwa ubatizo. Hivyo hatuna budi kufanya majukumu yetu ya utumishi kama inavyostahili kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu na manufaa ya kanisa lote ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Jailos Mgaya kutoka shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari de Bufalo.